Jumatano tulivu kabisa ya tarehe 19 mwezi wa 9 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inasema siri ya ushindi wa CCM ni JPM. Na habari nyingine nasema mahakama kuu ya mtoza faini Gichana milioni 300. Makahaba wenzi wao sasa kukiona sheria kali ya kuwadhibiti yaja. Makahaba wenzi wao sasa kukiona sheria kali kuwadhibiti yaja. Na habari nyingine katika gazeti nasema tangazo la mnada wa TRA ndani ya gazeti hili. Habari nyingine nasema BOT ya waonya wanaozikejeli fedha za Tanzania. Katika upande wa michezo, Yanga yasimamisha nyota wake watatu. Hili gazeti Uhuru kweli daima, na gazeti jingine gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema vijana wa Chadema wanaswa na bastola, wadaiwa kukodiwa uchaguzi wa udiwani. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema Meya Kinondoni na kashfa ya utapeli wa viwanja Dar. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Taasisi ya walemavu yampongeza Magufuli kwa kuleta usawa. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema RC Mtwara atumia nguvu ya hoja. RC Mtwara anatumia hoja ya nguvu au nguvu ya hoja. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Na habari nyingine katika gazeti nasema TTB ya ing'ari Dreamliner 787-8 nchini India. Na gazeti jingine gazeti la Raia Mwema likipamba na habari kubwa inasema mateso kwa upinzani miezi 5 ijayo. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Chadema kupasua anga kimataifa. Na habari nyingine nasema bila vitabu tu wafu tukijengacho makaburi. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Na habari nyingine katika gazeti nasema nasaha za Mihangwa, miaka 150 ya uinjilishaji unaodumaza fikra, utakaso wa Mwafrika. Kigoda cha Gululi kinasema Nape wa Kinana versus Polepole wa Bashiru. Na habari nyingine katika gazeti nasema ushirikishwaji makundi yote ni muhimu katika kupata uchaguzi huru na wa haki. Habari kamili katika ukurasa wa 11. Na ndevu za kisiasa na siasa za ndevu. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Hizi ni makala ndani ya gazeti la Raia Mwema Jumatano. Na gazeti jingine gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema CCM ya mshangaa RC Makonda, yasema ni mapema mno, kwenye uchaguzi kulikuwa na dosari. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema mwanafunzi darasa la 3 apata ujauzito, DC aja juu. Na habari nyingine nasema EU yataka ushindi wa rais upingwe mahakamani. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema majibu ya typhoid UTI mengi ya uongo. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na aliyomo ndani ya gazeti hii, faini milioni 300 utakatishaji dola milioni 5,296,327. Na habari nyingine nasema siku 43 kumalizwa barabara daraja la Nyerere. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema CCM yamshukia Makonda ni baada ya kufanya sherehe na polisi waliosimamia uchaguzi da. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema mshtakiwa mwenza wa akili Mwale ahukumiwa. Na habari nyingine nasema Akasha kuhamishia vitengo vingi Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Na habari nyingine nasema mwanafunzi darasa la 3 apewa ujauzito. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na tuendako JPM anza alipokwamia Mkapa, sehemu hii ikiwa ni makala sehemu ya 5. Na habari nyingine katika upande wa michezo nasema Griezmann ajifananisha na Messi, Ronaldo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti la Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Dr. Slaa hakuna wa kumzuia JPM 2020, asisitiza wanaponzwa na kurukia kauli ya viongozi badala ya kuwa na ajenda. Aeleza hajaona mwenendo wa JPM unaoweza kutoa mwanya kwa wananchi kuchagua upinzani. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Na Profesa Kitila alivalia njuga tatizo la maji Iramba. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Na habari nyingine katika gazeti nasema trilioni 1.2 kupeleka maji miji 25 bara Zanzibar. Jaji Mutungi kuwafunda viongozi vyama vya siasa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema wapiga kura wanavutiwa na uchapakazi wa JPM, Polepole asema. Habari kamili katika ukurasa wa 3.
Gazeti Mwananchi pamoja na habari kubwa inasema Lowassa asema kwa tume hii CCM itatangazwa mshindi kila siku. Na habari nyingine nasema Polepole amshukia Makonda kula bata na polisi. Na habari nyingine nasema afungwa miaka 30 kwa kumbaka mlemavu. Habari nyingine katika gazeti nasema wadau watofautiana ujuzi wa wafanyakazi wahitimu vyuo vikuu. Na habari nyingine katika gazeti nasema flyover Tazara ya badili upepo wa daradara. Habari nyingine katika gazeti nasema wapinzani Kenya wakubaliana na hoja ya Rais Kenyatta. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na katika ukurasa wa 5 serikali yajipanga kupeleka walimu wa Kiswahili Afrika Kusini. Gazeti hili la Mwananchi ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania siku ya leo Jumatano tarehe 19 mwezi wa 9 2018. Basi kuendelea kupata habari.